Draw me close to you.
Mimi najua wewe sio maskini, ni swala la muda. Wewe sio maskini, ni swala la time, ni swala la time tu, ni issue ya time. Ulishabadilishiwa cheo, wewe si ombaomba, wewe si mpangaji, wewe si mdaiwa, ni swala la muda tu.
No one else will do.
Huyo ni mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo wa Hekalu la Mbingu Duniani lililopo Ngulelo mkoani Arusha, ambaye Mungu amemwamini na kuachilia neno la kinabii ndani yake kwa ajili ya kuponya na kulijenga kanisa la sasa.
Bring me back to you.
Ni mtumishi wa Mungu ambaye analisema neno la Mungu wazi wazi, neno la majira na nyakati, kwa ajili ya kuponya vizazi vya sasa na vya baadaye.
Utendaji wa mambo ya Mungu unaamuliwa na ufahamu ulionao. Mambo ya Mungu hayawezi yakatenda kazi kwako zaidi ya ufahamu ulionao. Hii ni kwa sababu utendaji wa mambo ya Mungu huwa unaamuliwa na ufahamu ulionao. Kwa hiyo mahali ufahamu wako unaishia ndiko mahali ambako utendaji wa vitu vya kiungu vinaishia kutenda kazi.
Ni Mwalimu Onesmo wa Hekalu la Mbingu Duniani, na sasa anaendelea kufungua akili za watu kupitia neno la Mungu katika siri za Mungu zilizojificha ndani ya neno.
Kila aliyeokoka, kila aliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ana ruhusa ya kushiriki meza ya Bwana.
Mkono wa Mungu upo juu ya Mwalimu Onesmo wa Hekalu la Mbingu Duniani kwa ajili ya kuinua mioyo ya watu, mioyo iliyoinama, mioyo iliyochoka, watu waliokataliwa na kujiona hawafai tena. Kupitia sauti ya nabii, matumaini ya wengi yameanza kurudi.
Ninaongea kutoka rohoni leo. Yeyote ambaye hana watu sahihi, Bwana muinulie watu sahihi. Anasema kwenye kitabu cha Isaya 43 ule mstari wa 4, anasema nitatoa watu kwa ajili yako, si kwa sababu wewe ni mwema, anasema ni kwa sababu nilikupenda zamani, nilikufanya wa thamani mno machoni pangu, na kwa sababu toka hujazaliwa ulipata kibali machoni pangu, basi nitainua watu kwa ajili yako. Ninatamka kupitia ibada hii ya kinabii, Bwana ainue watu sahihi kwa ajili yako.
Hekalu la Mbingu Duniani ni eneo ambalo nguvu za Mungu zimetanda wakati wote na zikimgusa kila mmoja ambaye ana haja ya kuguswa naye. Ni eneo ambalo madhihirisho ya Roho Mtakatifu yanaonekana wazi wazi.
Yes. Kaso komande. Hora babaye. Lika sota mandesh. Lebobobo sota karande liko sodoro bosh radia do. Lebobobo sota ramandele bosh. Yete mande sherebobo. Lisa katoko mande bosh. Leketeke bobo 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 sata mandele bosh.
Ni ndani ya Hekalu la Mbingu Duniani chini ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo. Roho Mtakatifu anaposhuka anamgusa kila mmoja na kufichua yale yaliyojificha sirini ambayo yamekuwa ni teso katikati ya maisha ya watu. Kupitia nabii wake Mwalimu Onesmo, kila kitu kinakuwa wazi.
Kuna malaika yuko hapo anamtoa mtu gerezani. Just angalia, angalia kule. Jesus. Roho wa Bwana anasema utaolewa watake wasitake na utakaa kwako. Angalia kitakachotokea pale alipo. 1 2 tayari.
Njoo leo ndani ya Hekalu la Mbingu Duniani Ngulelo chini ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo, ili lile neno la Mathayo 11:28 lipate kutimia katikati ya maisha yako. Kwa mawasiliano zaidi na namna ya kufika, unaweza kupiga simu namba 0743 40 40 43. Unakaribishwa sana katika hekalu la Mbingu Duniani iliyopo Ngulelo mkoani Arusha.
Tena sauti yako Baba yanizidia sauti zote ninazosikia. Yale umetenda Baba, yote ni makuu.